Kufuatilia ujenzi wa karavati uliokuwa unafanyika mkoani Kagera, ambapo karavati ile ilionyesha kwenye vyombo vya habari kwamba ilivunjika na njia ikawa haipitiki. Kwa hiyo kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Waziri, bodi hizi mbili, bodi ya usajili wa wahandisi na bodi ya usajili wa makandarasi, iliunda timu ya wataalamu ambao walikwenda sehemu ya mradi kutembelea mradi husika, na mradi huo ulikuwa ni barabara ya Kanyinabushwa Mbale wilayani Misenyi mkoani Kagera, na lengo lilikuwa ni kukagua na kuangalia sababu hasa ya kuvunjika karavati ile, ili hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa yule atakayekuwa amekosea, kwa sababu hizi taasisi mbili, moja inasimamia makandarasi, moja inasimamia washauri na mainjinia kwa ujumla.
Ndugu wanahabari, matokeo ya uchunguzi yalibaini kuwa kulikuwa na mapungufu katika utekelezaji wa ubora wa ujenzi wa mradi na ukiukwaji wa majukumu ya kimkataba. Yaani kulikuwa na sababu za kifundi na sababu za kimkataba. Muundo na ujenzi wa kalvati hiyo ulifanyika tarehe 12 Januari 2024, lakini tarehe 14 Januari barabara ilifunguliwa. Yaani ile zege ilikuwa na umri wa siku 2 badala ya siku 28. Kwa hiyo walifungua barabara mapema kabla zege haijapata nguvu ya kutosha. Michoro na vipimo vimebainika kwamba pia kwamba nondo zilizotumika zilikuwa ni hafifu kinyume na mkataba. Lakini vile vile wasimamizi wa mradi hawakuwa na utaalamu wa kutosha. Waliwekwa watu ambao hatujawasajili wala hawajafundishwa vizuri habari za ufundi. Kwa kulingana na uchunguzi uliofanywa, timu ya wataalamu tumebainisha kwamba zege haikukomaa, barabara ilifunguliwa mapema na nondo haikuwa ya kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo imelazimika kuchukua hatua. Kwa bodi zote mbili, kwa kutumia sheria zetu, tumechukua hatua dhidi ya mkandarasi. Kwa bodi zote mbili tumeshawaandikia hatua ambazo zinaenda na sheria yetu ya sura ya 63 na sura ya 35.
Kama mwenzangu alivyosema, hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria ya usajili wa makandarasi na sheria ya usajili wa wahandisi imeshachukuliwa. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii yenu, kwa sababu nadra kupata nafasi kama hizi, kutoa wito kwa wataalamu wote wanaosimamia masuala ya ukandarasi na wataalamu wote wanaosimamia masuala ya uhandisi watekeleze majukumu yao kwa mujibu wa utaalamu wao, kwa weledi, kwa mujibu wa sheria, wakiwa wanajua kwamba serikali inatoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kujenga miundombinu na kwa ajili ya maendeleo ya nchi, lakini kwa manufaa ya wananchi. Pale ambapo ujenzi wote unafanyika, basi ni vizuri wahusika wakajua kwamba value for money inahitajika kwa chochote wanachokifanya. Tukuchukua mfano wa hii karavati ambayo imevunjika, maana yake inatakiwa irudiwe. Kwa hiyo kwa kitendo cha kurudia, ina maana muda wa kuruhusu watu kupita kwenye barabara unakuwa unachelewesha wananchi kutumia huduma hiyo ya miundombinu. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuwajulisha kwamba bodi hizi mbili na serikali kwa ujumla haitasita kuchukua hatua kwa wale wote ambao watakuwa wanakiuka taratibu za ujenzi. Kwa hiyo tuwaase wote wahusika watekeleze wajibu wao kwa mujibu wa sheria na kwa utaratibu na kwa viwango vinavyostahiki. Swala la kurudia ni sehemu mojawapo ya hatua tulizochukua kwamba arudie kujenga kwa gharama yake, na pale ambapo atashindwa kutekeleza kwa muda, then hatua nyingi zaidi. Kwa hiyo kwanza ameonywa kwa sababu bado alikuwa ndani ya muda, kalipio kali, Na kuambiwa arudie hiyo karavati kwa haraka kwa gharama zake mwenyewe, na kama hatatekeleza kwa muda aliopewa, sasa tumempa muda, kama hatatekeleza kwa muda aliopewa, basi hatua nyingine kali zaidi zitachukuliwa.